Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Allahu tabaraka wa taala fi muhkami tanzilihi wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, katika aya tuliyoisoma ni maneno yaliyotoka kwa Nabiyullahi Isa alayhi salam. Maneno haya yanapatikana katika Qur'ani. Maneno haya yapo katika surati Safa. Ukifungua utakutana na maneno haya kwamba Nabiyullahi Isa alayhi salam, sisi Waislamu tunamuita Isa taban, ni majina tu, lakini ni mtume yule yule mmoja. Wakristo wakamuita Yesu, lakini sio Yesu. Wakamuita mpako wa mafuta, lakini sio mpako mafuta. Angalia katika maneno haya, sio ya kwangu ya kutunga. Angalia katika Biblia, katika zile Biblia zenye Agano Jipya na Agano la Kale, angalia chini kabisa, chini kabisa kwenye yale maneno ya chini, ukurasa wa 266 au 61 kitu kama sikukosea. Utaikuta maana ya nabii, maana ya mpako wa mafuta, maana ya Kristo, sijui maana ya nini, utakuta maelezo yale yako pale chini. Kwa hiyo wakamuita majina mengi, mara wakamuita Emanueli, yani Mungu pamoja nasi, lakini mtume ni huyo huyo mmoja. Mwingine wakamuita Yasua, lakini mtume ni huyo huyo mmoja. Wengine wakamuita Yesu, lakini ndio huyo huyo Isa ibn Maryam. Sasa ala kulli hali, huyu Isa ibn Maryam, ndugu zangu, na yeye akaja baada ya Musa. Alivyokuja akaja na Injili. Alivyokuja na Injili, Wakristo wengi wanajua mambo kama hayo. Akaja na mambo mengi, akaleta tablighi ya Mwenyezi Mungu, akafikishia watu. Baada ya kufikishia mambo yake, akafanya miujiza mikubwa, akawaponya vipofu, akawafufua waliokufa. Tabani Waislamu tunaamini hivyo. Wakristo wasio wakatuchukulia kwamba sisi Yesu hatumkubali wala hatumjui. Hapana, tunamjua, lakini tunamjua sio kama vile mnavyomjua nyinyi kwamba ni Mungu. Hapana, Yesu sio Mungu. Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa huyu Yesu akaja akafanya mambo mengi, akafanya miujiza mingi kutokana na visa mbalimbali vya Hawarijina, yeye na wanafunzi wake wakina Yuda, mambo mengi akafanya. Lakini mwisho wa siku ulipofika muda wake wa kumaliza kufanya tablighi hapa duniani, ilibidi naye aondoke. Akasema katika maandiko ya Biblia, yanipasa mimi niondoke, kwa sababu nisipoondoka huyo msimamizi wangu hatokuja kwenu, ila niacheni niondoke ili nikamwambie baba yangu awaletee mwingine. Kuna maandiko maarufu kama hayo, ndugu zetu wa Kristo wanayajua. Lakini kuna maandiko mengine katika Yohana ambaye yanatabiri kabisa kwamba yeye anaondoka, na maneno kama haya ambaye alisema, na mimi nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, atakaa na nyinyi hata milele, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya maandiko yanapatikana katika Yohana 14:16. Kwa hiyo ni utabiri wa Mtume Muhammad kuja kwake, lakini pia akatoa maandiko mengine akatabiri mpaka huyo Muhammad atatokea sehemu gani. Ukiangalia katika Efeso 1:14, maandiko ya Efeso Agano Lipya, utakuta naye ndiye atokae katika Arabuni ya urithi wetu, naye ndiye atokae Arabuni ya urithi wetu, kwamba huyo mtume atakuja kutoka sehemu ya Arabuni. Kwa hiyo hii ni sunna ya mitume kwamba anapotaka kuondoka anamuita mwenzake, anamtaja mwenzake. Lakini kabla ya kumtaja mtume, kuna hawa ambao wanachukua hizi nafasi ambazo ni za muda mchache, ambao ni mawasii. Yeye Isa alayhi salam, Yesu alimwacha wasii, na wasii wake alikuwa anaitwa Yusha bin Nun, Waislamu wanamjua. Akamwacha Yusha ibn Nun.
Kwa hiyo ndugu zangu, mpaka hapa tunakuwa tumepata dalili za kutosha. Hii ni dalili ya sita, ni dalili ya tano kuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kile alichokileta, kile alichokuja kukifanya, hajaja kufanya muujiza wote, hajaja kuwa tofauti na mitume wengine. Mtume Muhammad kuja kumtawalisha Ali bin Abi Talib alayhi salam kuwa ni khalifa ni kitu cha kawaida ndugu zangu. Kama sisi Waislamu tunafata dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakubali maelekezo yake, lazima tukubali uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimtawalisha. Ndio maana katika kipengele cha kwanza kabisa tulisoma aya ambayo inasema kwamba inamwambia Mtume Muhammad ampe wali Ali ibn Abi Talib, akasema ya ayuha rasulu baligh ma unzila ilaika. Aya hii tulisoma toka mwanzo kwamba ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, fikisha kile ulichoshushiwa juu yako na Mola wako, ya kumtawalisha Ali ibn Abi Talib. Lakini ni jambo la ajabu ndugu zangu, ni jambo la ajabu mtu Muislamu akaona kwamba kutawalishwa Ali ni jambo ambalo sio sahihi, kwamba Mtume Muhammad, wanadai Waislamu kwamba Mtume Muhammad alipotaka kuondoka na kufa, yeye aliwaachia Waislamu wajichagulie kiongozi wanayetaka. Mtume akaondoka hivi hivi. Alafu maal asafi shadid kwamba mtume huyu ambaye amewaacha tu, yani sikana kwamba baba ameacha familia, watoto hawajulikani, mtawala wa nyumba nani, hajaacha uongozi wote. Mtume akaachia watu wajichague wao kwa wao. Sio kitu sahihi ndugu zangu, sio kitu sahihi. Alafu wale walivyojichagua wenyewe kwa wenyewe, baadaye hao viongozi ndo waje kuona umuhimu wa Uislamu wenyewe. Maanake tunaita watu wanasema kwamba Abubakar ndo alikuja kuwa kiongozi. Alipokuja kuwa kiongozi, alipotaka kufa akaona Uislamu hauwezi kukaa bila kiongozi, wakamweka Omar. Sasa kama Abubakari ameona maslahi ya Uislamu, mtume ambaye ni mbora kupita kiumbe yoyote hapa duniani, yeye hawezi kuona maslahi ya Uislamu mpaka ashindwe, aache dunia hivi bila kiongozi? La, jibu ni kwamba lazima aliache kiongozi, na kiongozi huyu ni Ali ibn Abi Talib. Ndugu zangu, katika mada nyingine tutakuja kuelezea kwa tafsil kuhusiana na uongozi wa Ali bin Abi Talib ulivyokuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.